Karibu mpenzi wa Force News, karibu kwenye kipindi hiki cha mapitio ya habari kubwa kama zilivyopewa uzito na magazeti ya leo Jumapili, Machi 8 mwaka 2027. Mapitio haya magazeti yanapewa nguvu na sabuni ya kuogea Wakawaka inayotengenezwa kwa manjano, yani turmeric, yenye utajiri mkubwa wa vitamini C na vitamini B6. Wakawaka hutakatisha ngozi, hung'arisha na hulinda ngozi yako. Wakawaka manjano soap husaidia kuondoa vipele, mabaka, makunyanzi, chunusi na magonjwa mengi ya ngozi. Wakawaka inapatikana kwenye maduka yote jirani na wewe. Moja kwa moja tunaanza kupitia magazeti yetu ya leo, na gazeti la kwanza lililolishika ni Nipashe Mwanga wa Jamii. Ina kichwa kikubwa cha habari kinachosema polisi yawaokea kigingi BAWACHA. Msafara wa magari yao wakielekea kwenye maadhimisho siku ya wanawake duniani wazuiwa. Polisi waeleza sababu ni kesi iliyoko madarakani. Soma habari hii kwa undani kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine iliyopewa uzito inasema Rais Samia apongeza mchakato wa wanawake akitoa wito wa haki. Habari inapatikana kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema LHRC inasema uhaba wa wataalam, vifaa unaviua kituo jumuishi. Pia ipo habari inayosema Kihongosi anasema CCM haitavumilia upotoshaji, na habari nyingine kwenye gazeti hii inasema Rais Museveni apokea kijiti kuongoza Afrika ya Mashariki. Na hivi ndivyo ninavyotamatisha mapitio ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Moja kwa moja ninakamata gazeti la Raia Mwema, maungwana ni vitendo, lenye kichwa kikubwa cha habari kinachosema Rais watikisa msiba wa Pengo, huku habari hii ikitoa uzito na picha mbalimbali za viongozi akiwemo makamu wa rais wa Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi, yupo Mwigulu Nchemba, yupo Kassim Majaliwa, yupo mzee Jaji Warioba na yupo Philip Mpango. Soma habari kwa undani zaidi katika ukurasa wa 2 wa gazeti ya Raia Mwema. Habari nyingine inasema polisi mbaroni kwa wizi wa mcheri. Soma habari hii katika ukurasa wa 3 wa gazeti hii ya Raia Mwema. Na habari ya mwisho iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema bandari kupaisha biashara na uwekezaji. Sasa ninakamata gazeti la Mzalendo Jumapili lenye kichwa kikubwa cha habari kinachosema EAC yazidi kuimarika. Habari nyingine inasema Dkt. Mwigulu arejesha tabasamu Monduli. Habari ya tatu kwenye gazeti hii inasema Kariakoo ya mima usingizi Lisi Mpogoro. Na hivi ndivyo ninavyotamatisha mapitio ya gazeti la Mzalendo Jumapili ya leo. Moja kwa moja ninakamata gazeti la Tumaini Letu Jumapili ya leo lenye kichwa kikubwa cha habari kinachosema maziko ya Kardinali Pengo yaibua mazito, viongozi wakemea sokomoko za kisiasa. Soma habari hii katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Tumaini Letu unasema Askofu Ruwaichi anasema wanadamu ni wapita njia, huku ukurasa wa 8 wa gazeti la Tumaini Letu ikitoa uzito na habari inayosema diplomasia tiba kumaliza vita. Na hivi ndivyo ninavyotamatisha gazeti ya Tumaini Letu, na linanipa fursa ya kufungua gazeti la Zanzibar Leo Jumapili ya leo. Gazeti hili lina kichwa kikubwa cha habari kinachosema Hemedi apongeza Kikwajuni kupisha ujenzi nyumba za kisiasa. Habari kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti la Zanzibar Leo. Na habari nyingine inasema ZFDA yateketeza bidhaa za nyama zilizomaliza muda wake. Habari inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Pia ipo habari inayosema waziri mkuu amaliza mgogoro wa ardhi wa miaka 22 Monduli. Na habari nyingine inasema Museveni mwenyekiti mpya wa EAC. Na hivi ndivyo ninavyotamatisha gazeti hili, na muda kwa muda nakamata gazeti ya Mwananchi Tanzania lenye kichwa kikubwa cha habari kinachosema maeneo ya fursa kwa wanawake kuwekeza. Wadau wa maendeleo wamebainisha maeneo muhimu kwenye fursa lukuki yanayoweza kuongeza ushiriki wa wanawake katika shughuli za kiuchumi ikiwemo kilimo chenye soko la uhakika ndani na nje ya nchi. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine inasema Mbundi, katibu mkuu wa EAC, mfumo mpya wa michango watajwa. Pia inapatikana habari inayosema hatari wanandoa kutumiana picha za faragha. Huku habari nyingine kwenye gazeti ya Mwananchi inasema kombora la tikisa karibu na uwanja wa ndege wa Dubai. Na hivi ndivyo ninavyotamatisha mapitio ya kubwa Za kurasa za mbele za magazeti ya Tanzania kama zilivyoripotiwa leo Machi 8 mwaka 2026. Na sasa nageukia upande wa magazeti ya michezo, na hapa nina gazeti la Mwanaspoti lenye kichwa kikubwa cha habari kinachosema sura mbili za Lube, Pedro afichua jambo Jangwani. Habari nyingine inasema Soa njia nyembamba. Pia kuna habari inayosema Wembanyama kawavuruga. Habari nyingine inasema Gabrieli ajibu tuhuma. Pia ipo habari inayosema Esther Bulaya sio ubunge tu, hata uwanjani pia yo. Na hivyo ndivyo ninavyotamatisha mapitio haya ya magazeti ya leo Machi 8 mwaka 2026. Kumbuka mapitio haya yanaletwa kwako kwa udhamini wa sabuni ya kuogea ya manjano ya Wakawaka.